Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Kiwango cha utoaji wa huduma za maji safi jijini Dar es Salaam kimeshuka na kufikia asilimia 51 tangu mwezi Juni mwaka 2011 kutoka asilimia 55 mwezi Juni 2010 kutokana na kupungua kwa uzalishaji maji uliosababishwa na mgao wa umeme, ambapo kwa takribani mpaka mwaka 2012 kiwango cha maji yanayopotea ni asilimia 49.9. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu Wizara ya Maji nchini Tanzania, Injinia Christopher Sai, wakati wa ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa 13 wa mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira mijini.
Kwa upande wa jiji la Dar es Salaam na maeneo yanayohudumiwa na DAWASCO, DAWASA, kiwango cha utoaji wa huduma ya maji safi kimeshuka na kufikia asilimia 51 mwezi Juni 2011 kutoka asilimia 55 ya mwezi Juni 2010.
Kwa mujibu wa malengo ya sera ya maji ya mwaka 2002, maji yanayosambazwa lazima yawafikie wananchi wanaoishi mijini na pembezoni mwa miji. Upotevu wa maji ni budi udhibitiwe ili huduma hii muhimu iweze kuwafikia wananchi wengi zaidi.
Tuendelee na Kurasa. Ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Kitunda, jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam, kwa kushirikiana na wananchi wa kata hiyo, kwa pamoja wametaka uongozi wa kata hiyo kutoa ufafanuzi wa mapato na matumizi ya kata hiyo. Wakiongea na Kurasa kwa nyakati tofauti, wakazi hao wamesema tangu uongozi huo uingie madarakani haujatoa taarifa za mapato na matumizi kwa wananchi, huku eneo hilo likikabiliwa na kero mbalimbali ikiwemo barabara mbovu.
Barabara za kata ya Kitunda ziko katika hali mbaya sana. Hapa tuliposhuka hapa kwenye Mtokelezangi hapo mmeona watu wanapita kwa shida sana. Na sio kwamba halmashauri haijui kwamba kuna maeneo korofi katika halmashauri hii. Maeneo korofi yapo katika kila sehemu na huwa yanatengewa mafungu kwamba pesa hizi chukueni mkatengeneze, mkafanye ukarabati katika maeneo korofi katika kata zenu. Sasa maeneo korofi hayo wanapokuja kwenye kata yetu ni yapi? Mbona sisi tunaona huku ndiko ambako kungetangulizwa?
Ni kwamba miundombinu sio mizuri, lakini jambo la kushangaza sana kwenye kata ya Kitunda hii, toka bajeti ya mwaka 2009 2010 na bajeti ya mwaka 2011 2012 mpaka leo, hata kwenye ofisi ya mtendaji wa kata ya Kitunda hakuna taarifa kwamba pesa iliyotoka halmashauri iko wapi, na hawataki kuizungumzia kabisa kwamba hela imefika au haijafika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mikocheni eneo la Shoppers wameitaka manispaa ya Kinondoni kutafuta ufumbuzi wa tatizo la kuziba kwa mitaro ambayo imekuwa ikisababisha mafuriko katika eneo hilo kutokana na kuwa midogo na kukosa njia ya kupeleka maji hayo baharini. Wakiongea na Kurasa, wakazi wa eneo hilo wametaka watendaji wa manispaa kufika katika eneo hilo wakati ambapo hakuna mvua ili kulichunguza tatizo hilo na kulipatia ufumbuzi wa kudumu ili kuepusha kero hiyo ambayo inaweza kupelekea kutokea kwa magonjwa ya milipuko.
Njia ya maji siku zote huwa haihamishwi. Umeona? Maji njia yake siku zote inakuwa ni njia ndio hiyo hiyo. Ukihamisha maji njia inakuwa ni vigumu kwenda. Kwa hiyo hapa njia ya mwanzo ya maji ilikuwa inapita hapa. Unaona? Haya majengo yote yanatengenezwa hapa na zibaziba njia, tunapata shida sisi huku maji mpaka ugokoni wakati wa mvua ndo hatuelewi. Mpaka sasa hivi tumeshawachoka, ishakuja sana hapa danganya danganya nini. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi nishafuga mbwa. Bado mdogo mdogo tu anakuwa. Wakija safari hii tunawafungulia tu mbwa. Hawang'ate basi tujue moja.
Hapa kuna hujuma. Nyuma ya haya majengo kuna apartment zingine za Davila. Wale Wahindi naona wamewashika watendaji wakuu wa manispaa. Umeona? Na ndio maana hata wakija hamna wanachokifanya. Wao wanatakiwa waje watoe maamuzi. Bwana hapa fanyeni hivi ili maji yaende beach. Fanyeni hivi ili maji yaende sehemu fulani. Lakini wakija wanazunguka zunguka tu, wanaingia ofisini kwao mle ndani Davila wanaondoka. Wanaingia Mayfair wanaondoka. Lakini kama zamani kulikuwa kuna njia mbili, maji yalikuwa yanaelekea huku na yanaelekea moja kwa moja. Umeona? Hapo wameyazibaziba hapo. Kwa maji hayana pa kwenda. Kwa hiyo ndio maana maji yanajaa huku kwa walalahoi na huku kila watu wanalalamika kila siku. Watu wanahama majumba yao, majumba yanazeeka, nyumba mpya inazeeka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.